Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa siku ya wananchi ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo ikumbukwe vilabu hivi vyote ni mabingwa katika ligi zao ambazo walikuwa wakishiriki. Yani Yanga ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, huku Red Arrows wakiwa ni mabingwa wa ligi kuu ya nchini Zambia. Fahamu mchezo katika kipindi cha kwanza ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa jinsi ambavyo vilabu hivi viwili viliweza kuingia na mbinu tofauti tofauti. Tunashuhudia katika dakika 6 kupitia kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Red Arrows Ricky Banda aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya Red Arrows, na ukiangalia ilikuwa moja kati ya game safi sana katika kipindi cha kwanza, na mpaka mwamuzi wakati anakipuliza kipenga chake kuashiria mapumziko. Basi kwa upande mwingine Red Arrows walikuwa kifua mbele dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini kama ilivyo kwa ada kwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Miguel Gamondi akaweza kufanya mabadiliko na kuweza kukitoa kikosi chote cha kwanza ambacho kiliweza kuanza na kuingia kikosi cha pili, na hatimaye kikosi cha pili ikaweza kufurukuta, na tunashuhudia katika dakika ya 58 basi kwa upande mwingine mchezaji wa klabu ya soka ya Red Arrows aliweza kupewa kadi nyekundu mara baada ya kufanyiwa mazambi na kuumia, lakini mchezaji huyo aliweza kurudi ndani ya uwanja. Kwa hiyo mwamuzi wakati akaona janja janja za kupoteza muda, kwa hiyo akaamua kumpa kadi nyekundu, na tunashuhudia mara baada ya Red Arrows kuwa pungufu katika dakika ya 64 kutokana na kona ambayo ilipigwa na Stephane Aziz Ki, basi mchezaji Mudathir Yahya Abbas akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kusawazisha. Na tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga mara baada ya Mudathir Yahya Abbas kuweza kushinda bao la kusawazisha, basi tunashuhudia kabla ya mpira kumalizika katika dakika ya 90 klabu ya soka ya Yanga wakaweza kupata mkwaju wa penati, na penati hiyo ikaweza kupigwa na mwamba Stephane Aziz Ki na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Yanga wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia. Mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Red Arrows kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu ambaye kwa sasa yupo mkoani Morogoro katika ziara zake za kikazi. Basi kwa upande mwingine ameweza kutoa neno zito kwa kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe ameweza kulifuatilia tamasha la Yanga Day, bila kusahau ameweza kufuatilia mchezo ambao Yanga wameweza kucheza siku ya leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kukiposti kikosi cha Yanga Sports Club kwa msimu wa mwaka 2024-2025, kisha akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: baada ya siku nzuri ya kazi mkoani Morogoro, amepita maeneo ya Mzumbe, Mikumi, Ruaha, Kilombero na Ifakara. Nimepata wasaa kufuatilia kilele cha wiki ya mwananchi 2024 kupitia runinga. Ninyi kweli taifa kubwa, viwanja viwili vimejaa, na watakia kila la heri katika msimu mpya wa ligi kusoka Tanzania bara. Kwa hiyo huyo ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kufuatilia kile ambacho kimeweza kujiri siku ya leo katika siku ya wananchi, hususan katika mechi ambayo ameweza kuicheza. Basi kwa upande mwingine ameweza kuambia kwamba Yanga ni taifa kubwa, kwa sababu ukiangalia wameweza kulijaza uwanja wa Benjamin Mkapa sambamba na uwanja wa Uhuru katika watu ambao walikuwa wakifuatilia tamasha la Yanga Day. Kwa hiyo kwa upande mwingine amewatakia kila la heri kuelekea katika msimu mpya. Nini maoni, nini mtazamo kwa kile ambacho amekisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Comment katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.